ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia tahdhibul qulubi fi khataratiha, kuziadabisha nyoyo katika wasiwasi wake, au kuzitengeneza nyoyo katika wasiwasi wake. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alqulubu, nyoyo za wanadamu, mustaudaatul khairi washarri, ni store ama kihifadhio cha mambo ya kheri na mambo ya shari. Wa hiya alhakimatu ala al'a'dha'i, na nyoyo hizo zinahukumiwa kupitia viungo. Almusayyiru laha biamri llah, viungo ambavyo vinaendeshwa na kupelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi salahiha salahul abdi, katika kuwa salama moyo wa mwanadamu ndiyo kuwa salama kwa mwanadamu mwenyewe. Wa fi fasadiha fasaduhu, na katika kuharibika moyo wa mwanadamu ndiyo kuharibika mwanadamu mwenyewe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ala wa inna fil jasadi mudghatan, jueni na kutanabahi, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, pindi linapokuwa salama pande hilo la nyama la mwanadamu, basi mwili mzima wa mwanadamu unakuwa salama. Wa idha fasadat, na pindi linapoharibika pande la nyama hilo la mwanadamu, fasada aljasadu kullu, uharibika mwili mzima wa mwanadamu. Ala, jueni na kutanabahi, wa hiya alqalbu, na pande la nyama lenyewe ni moyo wa mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kwamba huyu mwanadamu ili umuone anayafanya matendo yaliyokuwa mema, ili umuone anayafanya mambo yaliyokuwa mazuri, tambua katika mwili wake kuna pande la nyama, na pande la nyama hilo ni moyo. Ina maana matendo mema yale anayoyafanya yametoka ndani ya moyo wake. Anapokuwa ndani ya moyo wake yupo salama mwanadamu huyo, wasiwasi wake, fikra zake, mawazo yake yanakuja mpaka kujenga dhamira yake, lengo lake, mpaka anakuja kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, yametoka ndani ya moyo wa mwanadamu kama yule. Lakini mwanadamu huyu unapomuona anayafanya machafu na mabaya, tambua mabaya yale yametoka ndani ya pande la nyama lile ambao ni moyo wake. Aliweza kuwa na wasiwasi katika moyo wake, akajenga mawazo na fikra katika moyo wake, kisha akaja kudhamiria kulifanya lile alilolikusudia. Yote haya yanakuja kutafsiriwa na viungo vya mwanadamu. Anapokwenda kuyafanya mabaya, mabaya yale yalikusudiwa ndani ya moyo wa mwanadamu kama yule. Hadithi niloisoma imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 52. Muslim kaipokea kwa nambari 1599. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3193. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika ya Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii nyuso zenu, wala haangalii mali zenu, walakin, na lakini Mwenyezi Mungu yandhuru ila qulubikum wa a'malikum, anaangalia nyoyo zenu zimehifadhi nini, zimeficha nini, na kisha anaangalia matendo yenu nyinyi wanadamu. Ukiangalia hapa, Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka vitu viwili kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vitu gani hivyo ambavyo ameviweka? Ameweka hapa kitu kinachoitwa alqalbu, kisha ameweka kitu al-a'malu. Ina maana ya kwamba yale matendo ambayo anayoyafanya mwanadamu yamedhamiriwa na kukusudiwa kutoka ndani ya moyo wa mwanadamu yule.
Lau hakudhamiria kuyafanya matendo mema au matendo mabaya, ina maana moja kwa moja hawezi kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri au matendo mabaya. Lakini ukimwona mwanadamu leo anaswali, tambua ya kwamba ndani ya moyo wake kulikuwa na wasiwasi juu ya ibada ya sala. Wasiwasi ule ukaondoka ukaja kwenye fikra na mawazo, kisha yakahama mawazo na fikra, ndipo ikaja dhamira na kusudio la mwanadamu. Baada ya hapo ndiyo kinakuja kitendo anachokifanya mwanadamu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zenu na anaangalia matendo yenu ambayo mnayoyafanya. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2564. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1862. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayabda'u amalu alqalbi fil khairi wa fi sharri, na inaanza amali ya moyo ima katika mambo ya kheri au katika mambo ya shari, bil khatarati, kwa kupitia wasiwasi. Ili mwanadamu ayafanye matendo mema au mwanadamu ayafanye matendo maovu, huwa kwanza, steji ya kwanza anakuwa na wasiwasi katika moyo wake. Allati tartaqi ila hammi, wasiwasi ambao utampelekea mpaka kuwa na mawazo na fikra. Thumma azmi, kisha baada ya kuwa na mawazo na fikra anakuja katika kudhamiria na kukusudia. Thumma yakunu la amalu, kisha baada ya hapo ndiyo kinafuata kitendo chenyewe. Leo unapomuona mwanadamu amechukua jukumu la kwenda kujinyonga, amechukua jukumu la kwenda kujiua baada ya kumfumania mke wake au baada ya kuona maisha kwake ni magumu na mazito, kama watu wanavyojidanganya ya kwamba anapoutoa uhai wake anakwenda kupumzika kule kaburini. Kwanza alianza wasiwasi. Baada ya kumfumania mke wake, ulitembea wasiwasi katika moyo wake. Hivi wanadamu watanichukulia vipi? Mke wangu ambaye alikuwa anampenda na kumwamini, leo imefikia mahala amekwenda kuzini, leo imefikia mahala amekwenda kunisaliti. Wanadamu nitawaangaliaje? Nitawatazama vipi? Wasiwasi umeanza. Baada ya wasiwasi sasa inakuja steji ya pili ambayo ni fikra na mawazo. Mimi naona ili nisalimike na wanadamu hawa, yatakiwa ninywe sumu au nikajitie kitanzi niondoke katika uso wa dunia. Baada ya kutia mawazo na fikra kama hizo, ndio linakuja lengo lenyewe la kutaka kujiua. Sasa anakwenda kunywa sumu au kujitia kitanzi, anajiondoa duniani. Kila jambo mwanadamu analolifanya limeanza na wasiwasi. Waluusri takhallusi min khatarati alqulubi maafiyun anha, na kutokamana na uzito wa kushindwa mwanadamu kuwa mbali na wasiwasi, kujitenga na wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutusamehe na wasiwasi aliyokuwa nao mwanadamu. Ule wasiwasi ambao uko kwenye mawazo yako na fikra zako, maadamu haujadhamiria, maadamu haujalifanya tendo, moja kwa moja ule wasiwasi uliojificha kwenye moyo wako, Mwenyezi Mungu amekusamehe, hakuandikii dhambi juu ya wasiwasi uliokuwa nao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha tajawaza li an ummati, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesamehe kwangu mimi kutokamana na umma wangu, ma waswasati bihi suduruha, yale mambo ambayo Yanayotia wasiwasi katika nyoyo zao, katika vifua vyao. Maadamu ni wasiwasi ambao upo ndani ya moyo wako, lakini haujatekeleza kitendo ambacho unachosukumiwa na wasiwasi ule ukitende, Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe. Ndio hapa Mtume anasema ma lam ta'mal au takallam, maadamu hajalifanya tendo lile, maadamu hajazungumza maneno yale, basi Mwenyezi Mungu amemsamehe mwanadamu kama huyo. Naweza kutoa mfano ili watu wanielewe. Ndani ya fikra zako, ndani ya mawazo yako, yawezekana umepanga kwenda kumdhuru mke wako baada ya kuwa amekusaliti, lakini ulipofika nyumbani ukaamua kubadilisha fikra na mawazo yako, haukuweza kumdhuru mke wako, haukuweza kummaliza mke wako, kwa sababu hukutimiza kile kitendo cha kutaka kumdhuru mke wako, basi ule wasiwasi uliopo ndani ya moyo wako Allah hakuandikii dhambi eti kwa sababu ulikuwa na wasiwasi wa kutaka kwenda kummaliza mke wako. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 2528. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 1732. Waqala Mimshadu, na amesema Mimshad rahimahullah, alhimmatu muqaddimatu al-ashyai, fikra, mawazo ndiyo utangulizi wa kila jambo. Mwanadamu mpaka apige hatua ya pili ya kulifanya jambo lenyewe, kwanza limeanza kwa kupitia fikra na mawazo. Leo mfano, mwanadamu ameamua kwenda kujenga nyumba. Kabla ya kuijenga ile nyumba, alikuwa na mawazo, alikuwa na fikra ya kutaka kuijenga ile nyumba. Leo mimi ni kijana, nina nguvu zangu, nafanya kazi, lakini naishi kwenye nyumba ya kampuni, na Mwenyezi Mungu ananiruzuku watoto. Watoto hawa watakuja kukua, watahitaji mahitaji makubwa kama kusoma mashule. Ina maana nitalipa gharama ya juu. Leo nisipofanya msingi wa maana wakiwa bado ni wadogo, ina maana wakiwa wakubwa nitashindwa kuwasomesha, nitashindwa kujenga. Wacha niweze kujenga nyumba ili wakifika umri ambao wanahitaji fedha nyingi, tayari nipo na nyumba yangu, silipi pesa za kodi, maana yake natafuta pesa yao ya kula na pesa ya kuwasomesha. Kisha unakwenda kuijenga ile nyumba. Nini kilichokufanya mpaka uijenge ile nyumba? Ni mawazo na fikra ya maisha yako ya baadaye, ndiyo maana ukaamua kuijenga ile nyumba. Sasa Mimshadi anasema alhimmatu muqaddimatu al-ashya, fikra na mawazo ndiyo utangulizi wa kila kitu. Faman salahat lahu himmatuhu, yule ambaye fikra na mawazo yake yatakuwa mazuri, wasadaqa fiha, na akaswadikisha ndani ya fikra zake na mawazo yake, swalaha lahu ma waraaha, yale yanayokuja nyuma yake yatakuwa pia ni mazuri. Min al-a'mali wal aqwali, kutokamana na matendo mema na mazungumzo yaliyokuwa mema. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, ukurasa 354. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, innal abda, hakika ya mwanadamu, yajibu alaihi, inalazimika juu yake, muraqabatu jawarihihi, kuvichunga viungo vyake yeye mwanadamu, wa hajzuha anil harami, na avizuie viungo vyake visimpelekee katika kuyafanya ya haramu. Fa innahu yanbaghi lahu muraqabatu khatarati qalbi, hakika inampasa achunge wasiwasi wa moyo wake. Fa innaha albidayatu likulli ma'siya, hakika ya wasiwasi wa moyo wake ndiyo chanzo Kila maasi anayoyafanya. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa achunge wasiwasi aliyokuwa nao katika moyo wake. Qala Abul Abbas ibn Masruq, amesema Abul Abbas mtoto wa Masruq, man rakaba Allaha fi khatarati qalbihi, mwenye kumchunga Mwenyezi Mungu katika wasiwasi wa moyo wake, asamahu Allahu fi harakati jawarihihi, atamuhifadhi Mwenyezi Mungu katika matendo yanayofanywa na viungo vyake. Ikiwa una sifa ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kabla haujafanya lile tendo, ikawa tayari umemuweka Mwenyezi Mungu mbele, nitakapolifanya tendo hili Allah atanifanya nini? Nitakapolifanya tendo hili Allah atakwenda kuniadhibu kwa adhabu ya aina gani? Kabla hujalifanya lile tendo, unaanza kutembeza mawazo na fikra na wasiwasi katika moyo wako. Ikiwa umemchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwa mawazo na wasiwasi uliokuwa nao katika moyo wako, basi Mwenyezi Mungu anakulinda na anakuhifadhi viungo vyako visiende kufanya matendo yaliyokuwa machafu. Maneno haya ukiyataka, nenda kwenye kitabu kinaitwa Sifatu Safwa, ukurasa 319. Waqala Abu Turabi An-Nakhshabiyu, ihfadh hammak, hifadhi mawazo yako, fa innahu muqaddimatu al-ashya, hakika ya mawazo ndiyo utangulizi wa kila kitu. Faman sahha lahu hammuhu, yule ambaye mawazo yake yatakuwa mazuri, sahha lahu ma ba'da dhalik, yatakuwa mazuri yanayokuja baada ya mawazo yake, min af'alihi wa ahwali, kutokamana na matendo yake na yale mambo na hali zake anazozifanya. Chunga mawazo yako, hifadhi mawazo yako. Mawazo ni kitu kimoja cha thamani sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa unapoyahifadhi yale mawazo na zile fikra zako, ikawa unakusudia kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, baada ya mawazo yako mazuri yale, lazima matendo yatakayokuja ni mazuri. Kinyume chake, ukishindwa kuyahifadhi mawazo na fikra zako, baada ya hapo kunakuja matendo yaliyokuwa mabaya. Nenda kwenye kitabu Dhammul Hawa Libni al-Jauzi, ukurasa 144 utakwenda kuyapata. Waqala Abu Hafs An-Naisaburi, amesema Abu Hafs An-Naisaburi, man lam yazin af'alahu wa aqwalahu, yule ambaye asiyepima matendo yake pamoja na maneno yake, fi kulli waktin, katika kila wakati, bilkitabi wa sunna, kwa kupitia Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yattahim khawatirahu, na wala hazituhumu hisia zake, wala hazituhumu fikra zake, wala hatuhumu wasiwasi wake katika moyo, fala yuadda fi diwani rijali, mtu huyo hawezi kuhesabiwa kuwekwa kwenye vitabu vya wanaume waliokamilika. Watu wenye hikima wana maneno mazito sana. Tunafundishwa hapa ya kwamba yule ambaye kwamba atakwenda kupima matendo yake anayoyafanya, je, hii amali ninayoifanya inanasibiana na Qur'an? Je, hii amali ambayo ninayoifanya inanasibiana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha ndiyo ayafanye. Au haya mawazo niliyokuwa nayo, hizi fikra nilizokuwa nazo, je, zinaendana na mafundisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya hapo yale mawazo na fikra akaja kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Huyu ndiye mtu ambaye anaandikwa katika vitabu vya wanaume waliokamilika. Lakini yule ambaye atakuwa anafanya amali zake hataki kujua madha yaqulu Allah wa madha yaqulu rasul, mtu huyu moja kwa moja hayumo katika madaftari ya wanaume waliokamilika. Nenda kwenye kitabu Ar-Risalatu Al-Kushairiyatu, utayapata maneno haya kwa nambari 69. Waqala Abu Uthman, na amesema vile vile Abu Uthman An-Naisaburi, man amara sunnata ala nafsihi qawlan wa fi'la, yule ambaye ataimarisha sunna katika matendo yake na katika maneno yake, nataka bilhikma, atakuwa anazungumza maneno ya hikma na maneno ya busara. Ukimuona mtu anaimarisha sunna, ameshikana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawlan wa fi'la, kwa kupitia maneno na matendo anayoyafanya, tambua moja kwa moja maneno atakayoyazungumza yatakuwa ni maneno ambayo kwamba ya hikma, maneno mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi'ula. Waman amara alhawa ala nafsi, lakini yule ambaye ataimarisha matamanio yake katika nafsi yake, nafsi yake inavyomuamrisha ndivyo anavyofanya, nafsi yake inavyomtaka afanye ndivyo anavyofanya, qaulan wa fi'la, kwa maneno na vitendo, nataqa bil bid'a, mtu huyo itakuwa kazi yake kila akikaa anazungumza mambo ya uzushi, mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayapo katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye kitabu Ar-Risalatul Kushairiyatu ukurasa 82, hayo maneno utakwenda kuyapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.